Hello my good people. Hello everyone. Natumai mu wazima, kila mmoja mahali popote alipo. Na sasa Sofia ametembelea Gerard ama ni Giand. Amepanga leo Sofia atembee kwake. And guys, yani Gerard umetoka kwa kuuzwa sperms, umefika kwa suruali kuuzwa na kumwagiliwa tu mafuta. Lakini let me ask, sita ni afadhali mtu kama Gerard, si, guys, it better mi kulingana venye naona vitu mambo ya kisasa, it better uende uoe yule mtu ambaye ako na mtoto, upambane na huyo mtoto, ulee huyo mtoto rather than kuendea utu tusichana, sababu utu tusichana twingi hatutaki kuchoka. Wasichana wengi the Gen Z wanataka pesa ya haraka, so yule mtu hayuko ready kuchoka, yule mtu hayuko ready kuzaa mtoto. That why tunaona wengi wanakimbia kwa wachawi. Angalia Gerard, bunduki imeenda na amekuja akadanganyiliwa that alienda na bunduki kazi, kumbe bunduki ilichukuliwa ikapelekewa pasta. Pasta naye amepeana bunduki kwa Al-Shabaab. Hata hatukusikia hapo sini alikuwa anataka kusoma, alipeleka kwa Al-Shabaab ikafanywe nini? Huyu sasa ameitishwa suruali, ameitishwa boxer, apeleke nao imwagiliwe tumafuta. Na niulize, ikikuja kumwagiliwa tumafuta ama ikitolewa mahali ilikuwa, si ni lazima huyu demu angelala na huyu pasta? So hata huyu dem kuna spirit fulani angekuwa amerushiwa na yule pasta, aidha zikuwe ni za Illuminati ama ni za kiuchawi. Then zile spirit aambiwe akuje alale na Gerard. Then from there Gerard ataanza sasa kufuatilia hadi akuje kupelekwa kwa yule pasta, sababu the target si ati atumane tu iboxer imwagiliwe tu mafuta then akuwe na mcommand. Command inakujia, utaweza kumcommand mpaka aweze kukuja kwa hii kanisa, na akikuja kwa hii kanisa anakuja kuuzwa kwa Illuminati. So tusichana twingi twa siku hizi tuko mission, na hata twenyewe ni kama hatujielewi tuko mission. Tunaona tu acha nipeleke suruali huyu mwanaume aweze kunisikiza, akuwe ananiletea pesa, akuwe ananiambia kila kitu. But there's so much you are caring, wenye mnacare utu tusichana atua, they are not caring about you men. So kama sasa haka kamesema, nimesikia hapo kakisema hata nilisikia ako karibu kufutwa kazi sababu ya hiyo bunduki, na kenyewe kanasema I don't care. Na venye Gerard unakasifu ati ni msichana aongeangi sana, mpaka Senior Dave amecheka akauliza, huyu ndio unasema aongeangi sana, anafunguka hapa kama Kameme FM? Huyu ndio unasema haongeangi sana, anafunguka hapa kama Kameme FM ikiwa na mawe mpya. Yaani Gerard, mimi ningekuwa Gerard ningekaa sana bila kudate. Mtatoana aje na mtu kwa bus, mumepatana kwa bus, within 2 to 3 months mume move in, mumeanza kukaa pamoja na unamsifu ati nashukuru Mungu sababu nilipata mwanamke ambaye anamjua Mungu, anajua maombi, anajua maombi, na hiyo ndio nilikuwa naomba. Sina, hiyo ni kitu ya maana sana. Then boom, amebeba suruali yako anapelekea pasta. Mimi ningekuwa wewe Gerard, mimi ningekuwa Gerard, yaani sijui ningechukua miaka ngapi kukuja kudate, na kama ni kudate ningedate mtu ako na watoto. By the way, do you know men, wanaume wanafia wale mademu wenye wako na watoto, and those are the only good people. In fact, na si ati nawatetea, mimi siwatetei, but wale wengi ni watu ambao wako loyal na wazuri, sababu wanakimbiliana na maisha ya kulea watoto wao.
Sasa nyinyi kimbilieni wale ambao hawana watoto na nyinyi mtakipata, kitawararua, kitawaramba, mtatembelea Sofia. Sofia na yako baharini anawangoja pale. Hmm? Baadaye baadaye ungesikia suruali ilipelekwa Tanzania ama ilipelekwa Zanzibar tena. Then all of a sudden tuanze kuona huku umeanza kukonda tu kukonda tu, kumbe ni yale mambo ambayo ulifanyiwa. Oh my goodness. Guys, mimi nimeshtuka before hata nilikuwa nimeignore your video nikasema ai, hii video ni ile ya kitambo inajirudia ama ni ingine? Imejirudia na mambo mapya ama ni ingine? And then the lady ako na ganzi za kuambia Gerard that I had even a surprise for you. Niko na mimba. Hmm? Niko na mimba. That why nimevaa suruali yako sababu yangu hainitoshi. Ndio niko na mimba. Na mtoto unaniachia aje? Mtoto wa siku ngapi? Eh, mtoto wa siku ngapi? Gerard, rudi ukalee mtoto. Anyway, Senior Dave. Senior Dave, unatumangwa kwa mtu at the right time. Unatumangwa kwa yule mtu, yani Mungu ni kama huwa anawa point, anasema henda kwa huyu, sababu hakuna mtu umewahi sanitize, atupatangi scandal, ama ni venye scandal ziko all over in Kenya, hmm? Ni venye scandal ziko all over ama ni nini? Mtu nipate mtu wa kunieleza hapo. Mara nasikia na huku kwingine nikienda kusikiza nasikia Gerard tena sio ofisa. That is a story of another day. Guys, mambo ni mengi, mambo ni mengi ambayo inakaranga watu huku nje. So wewe mwenye uko hapo unajua unajiamini, unajitafutia pesa yako. Ebu tia bidii, tia bidii Gerard. Anyway, watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi kwa roho ya unyenyekevu, nawapenda sana. God bless you.